Bana Godi Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui nyinyi ndugu waandishi wa habari.
Tuko sawa. Tuko vizuri. Bwana Godi, kile ambacho ulikizungumza kabla ya mkutano ndio hicho ambacho umekiona baada ya mkutano au umekisikia baada ya mkutano?
Yes, kile ambacho nilikuwa nakitarajia kabla ya mkutano ndicho ambacho nimekutana nacho ndani. Niliwaeleza wakati kabla ya mkutano kwamba matumaini yangu kwenye mkutano huu idadi ya wanachama itaongezeka, na pia idadi ya wajumbe ambao wa mkutano mkuu itaongezeka kwa sababu ya idadi ya matawi ambayo yameongezeka, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana kwenye usajili wa wanachama. Umeona leo wawakilishi wameongezeka kutoka 429 mpaka 664. Ni wengi mno. Kwa hiyo ukiangalia idadi unaona watu walioongezeka watano watano kwenye 200 na ni zaidi ya matawi 10 na ambayo yameongezeka. So far tumefanya vizuri, lakini ukija jambo la pili, issue ya wanachama kwenye fikira ya uwanja. Unajua kila mwana Yanga alikuwa anatamani kujua ahadi ya president ile ya uwanja imefikia wapi. Na timu kama timu kwenye eneo la mabadiliko limefikia wapi. Kwa hiyo tumepata majibu mazuri kutoka kwa uongozi wetu na pia kutoka kwenye serikali, kwa sababu mpigiwa waziri ameeleza wazi namna ambavyo wamefikia hatua saizi ya kukabidhi hati ya kiwanja la eneo ya Young Africans, kwa sababu Yanga walikuwa na hati ya zamani ambalo bado eneo lilikuwa halijaongezwa. Baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia kuongezea Young Africans eneo, so ilihitajika hati mpya ambayo itaonyesha ukubwa wa eneo la Yanga na eneo ambalo Yanga wanapaswa kulitumia kujenga uwanja wao. Kwa hiyo tupata majibu mazuri kutoka kwenye wizara. Unaweza kusema ndo serikali yenyewe imezungumza. Kwa hiyo tupata majibu mazuri kutoka serikalini 2 weeks, na sio wengine tunaweza kusema hata mwezi sawa tu, ili mradi tupatiwe eneo letu la kujenga uwanja. Na kuja kuangalia kwenye budget, kwa kuwa tayari wanajua kwamba tutaongezewa eneo, hati kesho kutwa tutakabidhiwa, basi lazima moja kwa moja msimu huu tuanze ujenzi wa Young Africans. Kabla hatujaanza kuchangishana tofali la nani tofali la nani, Young Africans wameweka bajeti ya bilioni 1.5 kwa ajili ya maandalizi ya awali ya ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo hela inatoka wapi? Ni sisi wanachama wa Young Africans kuongeza jitihada kwenye tofali la ubingwa kwa ajili ya kuiboresha timu yetu kwa mafanikio makubwa zaidi. Naamini sisi ndo wanayanga wenye bahati zaidi ulimwenguni ambao kwa kizazi chetu kuitengeneza Young Africans, kwa maana historia ya uwanja, historia ya kila kitu, mabadiliko ya namna wawekezaji wanavyotakiwa kuja kuwa. Umeona thamani ya Young Africans ni bilioni 100. Wakati vilabu vingine vidogo vidogo wakiwa na bilioni 20 huko, sisi ni bilioni 100. Na katika bilioni 100 ukifanya valuation asilimia 49, ina maana ni bilioni 49 itakuwa iende kwa mwekezaji ambaye sio mmoja, watakiwa waanzie watatu na kuendelea. Kwa hiyo niko happy, yani nimefurahi mpaka unaona mwili yani nimepoteza nguvu. Kwa hiyo hapa inabidi sasa nirudishe energy kwenye mwili wangu, lakini nina furaha kubwa sana, naenda kulala usingizi ambao sikuwahi kulala kwa muda, yani karibu mwaka mzima.
Sawa, Godi, tumesikia pia kutoka kwa rais wa klabu yenu Engineer Hersi Said amezungumzia sakata la Clement Mzize ambaye alikuwa akihusishwa sana kuondoka kwenye klabu ya Yanga, lakini
Winga amekataliwa. Winga amekataliwa.
sasa na vitu ambavyo wamevizungumza ni kwamba kulikuwa kuna ofa kubwa sana ambao kwa kawaida kwa timu ya Tanzania ni ngumu sana kukataa ofa kama hiyo, lakini imetokea kwa Young Africans.
Kama una kumbukumbu, Luis Miquissone aliuzwa kwa dola milioni 1, Yanga wamekataa dola milioni 2 kwa Clement Mzize. Fedha nyingi sana. Fedha nyingi, fedha nyingi kweli kweli. Kwa hiyo tumefikia mahali ambapo klabu inahitaji mafanikio kuliko fedha. Yaani fedha tutazipata kwa sababu sisi tunao muundo wa kupata fedha. Watu wengine ambao hawana muundo wa kupata fedha wangetoa hilo dili la Mzize wangeuza mara moja, wala wasingefumba macho. Lakini sisi mfumo wa kuipata hiyo dola milioni 2 ambayo ni bilioni 5 sisi tunaipata kwa wanachama. Sasa kama wanachama tunatoa hiyo dola milioni 2 kwa ada za wanachama za mwaka, why tuuze mchezaji kwa bilioni 2 ambaye anaweza akatugea furaha?
Afike mtu hela ambayo hata wanachama sasa hatuwezi kufika. Kwa hiyo naamini Mzize kwa kubaki kwake, msimu unaofuatia huu ambao tutacheza, kiwango chake kikiimarika zaidi, nadhani na bei yake pia itaongezeka zaidi. So angalizo kwangu kwa Clement Mzize ni kwamba anapaswa kujitoa tena zaidi ya alivyoonyesha msimu uliomalizika, ili tupate kilicho bora kutoka kwake, lakini na yeye aweze kujiuza kwa bei kubwa zaidi, aweze kuandika historia kwamba ni mchezaji ghali kwa kutokea kwenye ardhi ya Tanzania kwa wachezaji ambao wamewahi kuuzwa. Kwa hiyo naamini hilo Clement atalibeba.
Sawa. Wakati nyinyi mnataka kupiga kichwani, watani zenu wanasema chagueni mnataka kichwa kipi, na wao wako tayari kuwapa kichwa. Tuambie maandalizi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi yakoje na kipi ambacho unatamani kukiona?
Maandalizi ni makubwa. Mimi nipo kwenye hamasa ya ukatishaji wa tiketi, kitu ambacho nakuhakikishia kama kuna mtu anavizia vizia siku za mwisho, kuna uwezekano akakosa tiketi siku tatu kabla. Huo uwezekano nauona. Yes, kwa sababu miamvuli iko mtaani na mtaa umeitika, watu wanakata tiketi kweli kweli, na watu wa N-Card ni mashuhuda namba moja kwamba tiketi za Young Africans zinatembea. Si hatujaanza kuuza tiketi sijui mwezi Januari. Si tiketi tumeanza kuuza ndo kwanza tuna kama wiki tatu tu wiki.
Kuna watu wanauza tangu mwezi Januari.
Watu wameanza kuuza tiketi finali ya Confederation, si ndio?
Mwezi wa 5
Mwezi wa 5, huu mwezi wa ngapi? Si wa 9. Watu wauza tiketi miezi minne mpaka leo hamna sold out. Miezi minne wauza tiketi. Na wana mpango wa kusema wana sold out ili waingie watu bure. Huo mpango wanao. Mimi nishapata taarifa zao.
wanapanga kuingiza watu bure.
Yaani ni aibu kwao kwa sababu wanataka kuingiza watu bure siku yao. Kwa hiyo wanataka kuingiza watu bure alafu waseme wamejaza uwanja. Sisi tutaandika historia ya kimpango wetu. Young Africans hakuna mtu ambaye ataingia bure. Watu watalipa viingilio kwa sababu huwezi kwenda kumwangalia Zuchu, Mrs Diamond Platnumz. Hivi kweli unaweza kumwangalia au
Imeongezeka hiyo. Imeongezeka.
imeongezeka Mrs Diamond Platnumz unaenda kumwangalia kweli bure? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima watu ambao watalipa kiingilio cha shilingi 5,000 watamuona Mrs Nasib Abdul pale akiburudisha watu. Kwa hiyo mimi naamini sherehe za wananchi zitafana, zitafana, zitafana sana. Zuchu sio mtu wa kawaida. Zuchu ni katika maartisti wa Tanzania sasa hivi kwa wanawake ni namba 1. Ukimplus na wanaume anaanza Diamond, anafuata yeye. Yaani wakati unazungumzia mziki wa nchi, ukimwanza Diamond Platnumz anayefuata ni Zuchu, hakuna mwingine. Na kama yuko basi mi labda sijui mziki, lakini mimi naamini Zuchu kama chani wale wameona msanii wa kumwalika ni Zuchu kwenye fainali, sasa mimi nitasema nani? Yaani nafasi yake inajieleza wazi. Kwa hiyo naamini wiki ya mwananchi itakuwa ni bonge moja la show. Zuchu tunamjua ana ngoma kali, ana vitu vikali na zina trend pia. Ni ngoma zake kama ile nyimbo yake mimi naipenda sana. Ile yani hiyo Zuchu mwanangu naomba niimbie tu. Yaani akifika Benjamin Mkapa sisahau. Yaani mimi bwana binti yangu anaimba sana hiyo nyimbo. Nikimuona anaimba namuulizaga ni nini, anasema Zuchu, analia. Zuchu hatari.
Sawa bwana Godi, mimi nikushukuru sana lakini pia nikutakia kila la heri. Bwana.